John Aman, kijana wa miaka 32, amekuwa mkombozi wa tatizo la viungo bandia nchini Nigeria. Ni baada ya kuanza kutengeneza viungo ambavyo vinaendana na rangi ya ngozi ya watu weusi. Viungo vingi bandia mpaka sasa nchini Nigeria vimekuwa vikifanana na rangi ya ngozi ya watu weupe na bila kuwepo uhalisia. Tazama taarifa hii kutoka kwa Sunday Shomari.
Michael Sunday ni mwenye furaha, anafurahia mkono wake mpya wa bandia ambao unaendana kabisa na rangi ya mwili wake. Mkono huu sasa unamsaidia kurejea katika hali yake ya maisha ya kawaida baada ya kupoteza vidole vitatu kutokana na ajali ya gari iliyotokea mwaka mmoja uliopita. Sunday anasema mkono huu umemsaidia sana kwa sababu anaweza kwenda mahala popote bila kuuficha mkono wenye ulemavu au kuwa na hofu ya kubaguliwa. Sauti yake ilisikika yenye hisia kali huku akiangalia kiungo hicho bandia kwa mara ya kwanza. Viungo vingi bandia vilivyopo Nigeria kwa wakati huu ni vyeupe au vimetengenezwa kutokana na nyenzo kama vile mbao ambazo pia zinaonekana sio halisia. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 alipoteza kidole gumba na vingine viwili katika mkono wake wa kulia wakati alipopata ajali hiyo ya gari akiwa na wazazi wake Desemba 31 mwaka 2018. Mkombozi wa viungo bandia Nigeria, John Amanam, ni mtaalamu wa zamani katika picha za filamu. Alipata hamasa ya kutengeneza viungo bandia baada ya mmoja kwenye familia yake kukatika mguu kufuatia ajali ya gari.
I became emotional about the amputees. I discovered that I had one or two people who had amputations around me, and they had this feeling of discomfort whenever they were around normal people. And I saw it as a challenge that if I could
Nimekuwa na hisia kali kuhusu walemavu.
give back or solve this need, to go a long way to
Niligundua tatizo hili kwa kuwa nilikuwa na mtu mmoja au wawili ambao walikuwa walemavu na walikuwa na hisia za kutokuwa na furaha pale wanapojumuika na watu wasio walemavu.
ease them of that emotional trauma of discomfort and
Hivyo niliona hiyo ni changamoto na nilianza kutafuta namna ya kuwafariji.
that loss of courage.
Anaendelea kusema kuwa anataka walemavu hao wajisikie wapo nyumbani. Hivyo basi, mwaka 2017 alianza kutengeneza viungo bandia kama vile vidole, mikono, viganja vya mikono, miguu na masikio.
That one was overexcited. The whole family.
Kutegemeana na ukubwa na mchanganyiko wa kiungo hicho bandia, inachukua wiki 3 hadi miezi 2 kutengeneza. Amanam hajapata mafunzo rasmi ya kutengeneza viungo bandia, lakini alisomea uchongaji vinyago kama msanii. Viungo hivyo bandia vinauzwa kwa takriban naira 40,000 ambazo ni sawa na dola 111. Kampuni yake ya Immortal Cosmetic Art ni sehemu ya huduma katika viwanda vinavyokuwa ambavyo vinasaidia uchumi wa Nigeria kuwa mkubwa sana barani Afrika. Amanam anasema kutopata rangi sahihi inayoendana na kiungo bandia inafanya walemavu wajisikie vyema wanapokuwa wamevaa viungo hivyo bandia. Katika kuandaa mkono wa Sunday, alichukua vipimo, alitengeneza mchanganyiko wa kifaa hicho kama ambavyo msanii mwingine yeyote angefanya, na kisha kutafuta ngozi sahihi inayofaa. Matokeo yalikuwa ya kiuhalisia.
We have prostheses who are made of white skin.
Tuna viungo vya bandia vilivyotengenezwa kwa ngozi nyeupe, ambapo unakuta ni nadra sana kuvaliwa na walemavu wenye ngozi nyeusi.
I rarely find people with black skin prostheses. So I want the blacks, I want Africans in particular to have the feel, to be closer, to have this needs solved within Africa.
Hivyo walemavu wenye rangi nyeusi wanapendelea kuvaa viungo bandia vyeusi vinavyoendana na rangi yao ya mwili. Ninataka Afrika kuwa na hisia kuwa karibu na huduma hii inayopatikana hapa hapa Afrika.
And I want to reach out to blacks all over the world as well, so we can have these processes as
Ninataka kuwafikia Waafrika duniani kote ili tuweze kupata vifaa hivi bandia kwa bei nafuu.
Sunday anavaa mkono wa bandia na anafurahia kiungo hicho kwa kuwa kinaendana kabisa na rangi ya mwili wake.